Mtume alitoa hutuba siku moja msikitini kwake Madina, na hutuba hii ilikuwa anawahutubia wanawake tu especially. Ilikuwa hutuba ndefu kidogo, lakini katika jumla ya maneno aliyoyasema kwenye hutuba hiyo imenukuliwa kama ni hadithi. Alisema, maashara nisai, enyi wanawake, tasaddaqna, jitahidini sana kutoa sadaka, wa akthirna min alistighfari, na mukithirishe, yani mufanye kwa wingi kuleta istighfari. Istighfari ni yale maneno ya kumwomba Allah msamaha. Ufupi wake ni kusema astaghfirullah, astaghfirullah, ninamuomba Allah msamaha, au ninakuomba Mola wangu msamaha, nisamehe. Kwa ufupi, uwe unasema maneno haya mara kwa mara. Ye mwenyewe Mtume anasema kila siku hakosi mara 70 kuwa anaomba msamaha kwa Mola wake, na ila hali kathibitishiwa kusamehewa makosa yake yaliyotangulia na atakayokuja. Alikuwa anaomba msamaha. Kwa hiyo si lazima uwe unajua nimefanya dhambi fulani, nimekosea kosa fulani. Ile kuleta istighfari ni miongoni mwa adhkari muhimu za kumtajia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mtume amehimiza umati wake walete istighfari kwa wingi. Ye mwenyewe alikuwa analeta istighfari. Kwa hiyo na wanawake aliwashauri hivyo. Kawashauri mambo mawili. La kwanza, tasaddaqna, enyi wanawake toeni sana sadaka. Na la pili, wa akthirna minal istighfari, kithirisheni sana katika kuleta maneno ya kuomba msamaha. Yani mseme kwa wingi, kiweza mara 100, zaidi ya hapo au chini ya hapo, lakini ukae umuombe Allah msamaha. Aliyekuumba, anakuruzuku, anakugharimia, anakuhudumia. Hata kama mwenyewe hujali, unaona mambo yako unayafanya kwa juhudi yako mwenyewe, lakini hakuna anayefanya mambo kwa juhudi yake. Sote tunahudumiwa. Kwa hiyo tumkumbuke anayetuhudumia na tujue huwa tunamkosea kosea, kwa hiyo isiwe uzito kwetu kumuomba msamaha. Sababu ya kuwashauri hivyo, Mtume akawaambia, fa inni raaitu kunna akthara ahli nari, mimi nimekuoneni nyinyi wanawake wa umati wangu, wengi wenu ndiyo mtakaokuwa watu wa motoni. Kawaona lini? Kawaona ule usiku waliofanyiwa safari ya Isra na Mi'raj, kakaguzwa pepo na yaliyoko peponi, akakaguzwa moto na yaliyoko motoni, na mengine mambo mbalimbali aliyoyaona katika safari yake kabla hajafika huko. Kaona wengi katika umati wake wanawake wanaopata adhabu mbalimbali. Qalat imra'atun minhunna jazlatun, aliibuka mwanamke mmoja miongoni mwa waliokuwepo siku hiyo. Neno jazlatun maana yake ni sifa. Mwanamke huyu alikuwa na akili sana, ana uwezo wa kufikiri, na akifikiri huzaa maswali ya papo kwa papo. Mtume katoa tu ushauri na saha, maashara nisai, enyi wanawake, tasaddaqna wa akthirna min alistighfari, toweni sana sadaka na mkithirishe istighfari. Fa inni raaitu kunna akthara ahli nari, kwa sababu mimi nimekuoneni nyinyi wengi wenu ni watu wa motoni. Kwa hiyo ili kupunguza riski ya kwenda motoni, toeni sadaka, kwa sababu fasadaqatu tutfi'u lkhatia, sadaka huwa zinazima dhambi. Kama yatfi'u lmau nara, kama vile maji yakitiwa motoni moto unazimika. Basi na ukiwa na tabia ya kutoatoa sadaka, baadhi ya dhambi zinakuwa zinafutika. Kwa hiyo kawashauri mambo mawili, watoe sadaka na walete istighfari kwa wingi. Ukitoa sadaka baadhi ya dhambi zinafutika, na ukileta istighfari inakuwa ni kumwambia Allah au kumwomba Allah akusamehe makosa. Na mwenye kukiri kosa siku zote huonewa huruma, hasa Allah huwa ana tabia hiyo. Ukimuomba msamaha anasamehe, anajua mja wangu kafanya kosa, na anajua hakuna wa kuombwa msamaha ila mimi, kaniomba msamaha, kwa hiyo nimemsamehe. Yule mwanamke akapata suala hapo, akauliza, Mmoja miongoni mwa wanawake aliyekuwepo akaibua suala akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, wama lana akthara ahli nari, kwani tuna nini sie wanawake mpaka iwe wengi wetu ni watu wa motoni? Sababu ni nini? Mtume kama kiongozi, kama mwalimu, akalazimika atoe sababu. Sababu mbili alisema. Sababu zinazowafanya nyinyi muende motoni kwa wingi, moja, tukthirna laana, nyinyi wanawake ni wepesi wa kukithirisha matendo ya laana. Yale mambo ya laana laana, nyinyi ndo hobi yenu, mnayapenda sana, wepesi kuendea huko. La pili, watakfurna la ashira, na mnakuwa hamuthamini juhudi za waume zenu majumbani. Mwanamke kaolewa, kaambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, yeye hutaka afanye mageuzi au mapinduzi baridi, yeye afanye annisau qawwamuna au qawwamati ala rijali. Kauli yake yeye ndo anataka isikilizwe nyumbani, anafosi iwe hivyo. Kaletewa alicholetewa haridhiki, anahoji tena kwa lugha za kejeli. Mwanamme gani we? Mwanamme suruali, mie walinitaka wengi, si basi tu imeandikwa nje kwako, kila siku unakosa weye, maisha gani mimi nimechoka. Vitimbi vinakuwa vingi. Hiyo sababu ya pili. Na sababu ya tatu, Mtume akasema katika kumjibu yule mama, wama raaitu min naqisati aqlin wa dinin aghlaba lidhi lubbin min kunna, na sijaona waliopungukiwa na akili na dini miongoni mwa viumbe waliopewa akili kuliko nyinyi. Wama raaitu, wala sijaona, min naqisati aqlin wa dinin, viumbe waliopungukiwa na akili na waliopungukiwa na dini, aghlaba lidhi lubin, jambo ambalo ndilo linaloonekana dhahiri kwa viumbe waliopewa akili. Dhilubin ni binadamu na majini. Sisi binadamu na majini ndo tuloletwa hapa duniani kwa ajili ya mtihani. Kwa ajili yetu sisi ndo imeandaliwa siku ya malipo, siku ya Kiyama, tunaenda kupewa majibu ya mitihani yetu. Na kwa ajili yetu sisi ndo umeumbwa moto na pepo. Watakaopatia kati yetu wataenda peponi, watakaokosea wanaenda motoni. Sasa sisi binadamu na majini, kwa lugha nyingine tunaitwa thakalaini, viumbe wazito wa aina mbili, binadamu na majini. Sasa sisi wanadamu na majini, wanawake wetu ndo wana sifa zinazofanana kama sifa walizonazo binadamu wanawake, na wanawake wa kijini wako hivyo hivyo. Kwa hiyo haya mambo matatu ndo sababu inakuwa maisha yenu yote mnayoishi munafanya vitu vingi vya kukupelekeni motoni. La kwanza kamwambia tukthirna laana. Mambo ambayo yamezungumziwa lugha ya laana kwenye dini ni mengi. Kwa mfano, Mtume amesema amelaaniwa mwenye kuchonga meno ili apate mwanya. Umeumbwa na meno yako papache, we unamuhusudu aliye na mwanya, unakwenda kwa fundi achukue tupa au msumeno au chombo chochote ayachonge meno yako mpaka yaachane, ili mradi tu upate mwanya, kama unamfundisha Mungu kazi vile. Kitendo hiki kimekatazwa katika dini na wanaokifanya wamelaaniwa. Yani yule fundi anayekwenda kuchonga analaana, yule aliyekwenda kwa fundi achongwe analaana, hata yule aliyesapoti kumuelekeza mwenzake, kama unataka hilo jambo, yupo fundi mahala fulani, na yeye ana jambo, ana hisa yake kwenye laana hiyo. Ni kama mikataba ya riba tu au ya kuuza pombe. Dini imekataza mwanamke kuunganisha nywele. Umeumbwa na nywele zako za kipilipili za Kiafrika, urefu wake nchi 3 nchi 4. Ridhika na hizo, zipambe, zitie mafuta, ziwe nzuri, suka. Lakini ana nywele za kipilipili hajafurahi, anataka awe na nywele za Kihindi au nywele za Kizungu. Kwa Kwa hiyo anamtafuta fundi amuunganishie nywele. Kitendo cha kuunganisha nywele ni laana. Yule fundi ana laana, aliyekwenda kwa fundi ana laana, aliyeuza hiyo nywele ana laana. Nywele tangu lini inanunuliwa wewe?